Tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani bwana. Wanasema ni mwezi ambao kila mtu anautumia kwa ajili ya kufanya yale mema na kuacha yale mengine ambayo hayampendezi Mungu ambayo alikuwa akiyafanya kila siku. Watu pia hususan maarufu hutumia huu mwezi kufuturisha, kwa kusema kwamba kujumuika na jamii kwa ajili ya kupata baraka za mwezi mtukufu. Tumeona jana Whozu pamoja na Wema Sepetu wamefanya la kwao pia kuwafuturisha watoto wenye uhitaji. Ni jambo zuri kabisa. Lakini baada ya ile shughuli bwana, story yes, unajua tena mambo ya Instagram. Watu wakasema Wema Sepetu na Lulu Diva ni mashosti walioshibana. Inakuwaje leo hii shughuli kabisa ya familia Lulu Diva haonekani na usiku wa saa 4 anaonekana kwenye Samia Cup?
Yawezekana ikawa Samia Cup imenoga, Samia ametano tena. Yawezekana kabisa ikawa Samia Cup imenoga. Lakini pia anapokuwapo Lulu Diva na Wema, Whozu wa Kanyagi.
Anapokuwepo Lulu Diva na Wema, Whozu akanyaga.
Whozu wa Kanyagi. Na anapokuwepo Wema na Whozu, Lulu Diva akanyagi. Sasa nadhani mathematics hiyo na nyinyi mtanisaidia, lakini mwisho wa siku huo ndio urafiki wa Wema na Lulu Diva, na ndio urafiki wa Lulu Diva wa Wema na Whozu. Watu hawa wana mvutano mkubwa ambao unaendelea
Kuna mvutano.
kati ya Whozu na Lulu Diva. Kuna ugomvi mkubwa unaendelea. Ugomvi huu wote hao wanamgombania Wema. Wema mashallah, Wema mtu na hari zake. Unaambiwa ukiwa na Wema wewe bahati ya mtende atakuwa rafiki yake, tunaambiwa ni kazi kweli kweli.
Yes.
Kwa hiyo foleni ile ya urafiki Wema na Whozu, Lulu Diva na Whozu wanashindana.
Wana ugomvi.
Wanashindana. Na wakati wowote Lulu Diva anapokuwa na Wema, ujue Whozu hana amani. Sasa mtanitafsiria nyinyi nini maana yake
Wema Sepetu akiwa na Lulu Diva, Whozu hana amani.
hana amani.
Whozu akiwa na Wema, Lulu Diva hana amani.
Sasa mtanitafsiria nyinyi, najua wakubwa tu mmenielewa, lakini kifupi, mtu mwenye nahari zake Wema Sepetu anagombaniwa na Lulu Diva na Whozu kama mpira wa kona. Kama mpira wa kona. Na ndio kilichotokea jana, tunamuona Wema na Whozu, lakini Lulu Diva hayupo. Pengine inawezekana urafiki wa Wema na Lulu Diva ni wa ndani zaidi ya jinsi sisi tunavyowaona. Inawezekana kabisa.
Maana watu wamestuka pia kusikia kauli ya kwamba wale watu hawapo tayari kuoana.
Ndio hivyo tena.
Watu wanaolala kitanda kimoja, tena swala la baraka la ndoa.
Jambo la ndoa ni jambo la heri. Lakini kwa nini Wema pia hayuko tayari na havutiwi na ndoa? Nadhani majibu yake anayo yeye. Lakini elewa tu, Wema anagombaniwa na Whozu na Lulu Diva. Weka maneno yangu. Na kinachoendelea ni mvutano mkubwa, ni moshi mkubwa, na ipo siku moto utawaka. Kwa sababu huu mvutano umeanza taratibu na sasa tumejionea dhahiri shahiri jana. Lulu Diva yuko Samia Cup, Wema yuko na Whozu. Na katika hali ya kawaida hiyo haipaswi. Kama wana magomvi inabidi wajisitiri, waweke stara mbele za watu. Watu wote tunamjua Lulu Diva rafiki yake Wema. Inakuwaje leo hii anashindwa kuhudhuria shughuli ambayo Wema naye pia ameiandaa? Maana Wema alikuwa moja kati ya muandaazi kwenye iftari ile ya birthday ya Whozu. Na Whozu ni shemeji yake Lulu Diva. Jamani, kuna nini hapo?
Na Maimartha, tokea Ramadhani imeanza ya kwanza hatujakutana na wewe nadhani mpaka hiyo imeondoka 10 la kwanza.
Mtanielewa.
Tukaona bwana video clip ambayo watu wameitafsiri kwamba binti ameamua kurudi kwa mama akafunge Ramadhani. Zuchu bwana, clip video yake ambayo alikuwa na Khadija Kopa. Watu wakasema mtoto kaona ngoja kwanza aepuke dhambi za mwezi wa Ramadhani arudi kwa mama.
Aina ya Zuchu ni mwanamke ambaye anajielewa. Zuchu ana nidhamu, anaijua dini. Mama yake ni mtu mstaarabu sana, Mama Hadija. Mtu smart sana.
Kwa hiyo jambo la kuuelewa umuhimu wa mwezi Ramadhani wote wanafahamu. Kwa hiyo kurudi kwa mama yake ni jambo mtambuka. Jamani, Ramadhani ndio hii, na sio Zuchu tu, na mabinti wengine wote. Na Zuchu tunamuona bado anaendelea kutamba na Nasibu, lakini heka heka ziko ndani ya nyumba. Ndani ya ile nyumba bwana, amani hakuna. Kulikuwa hakuna amani. Labda sasa hivi kwa sababu ya Ramadhani Zuchu kaenda kwa Bimdashi. Lakini amani kulikuwa hakuna. Bin
Kuna picha zake pia yuko na Mama Dangote.
za mwaka gani? Unataka nikwambie mwaka? Unataka nikwambie mwezi? Mi habari zangu nazitoa. Namaanisha.
Zile picha sio za juzi.
Na tena ikasemekana kipindi kile kile kabla ya Ramadhani kwamba kati ya habari ambazo nilizitoa, jamani mtanisamee, mimi lengo langu sio hilo. Kati ya habari ambazo nilizitoa inasemekana kuna mlinzi mmoja alisimamishwa kazi.
Mlinzi wa
Ushanielewa. Inasemekana mmoja alisimamishwa kazi kwa sababu alikuwepo siku ya tukio wakati wanarushiana
ile tukio la ugomvi la Zuchu kupiga kibao na
nini, wanatupiana nguo. Mlinzi mmoja alikuwepo, ikasemekana kwamba amesimamishwa kazi. Na kwetu hii sisi sio lengo, ila naona tu habari jamani ninazozungumza, mkae chini mnisikilize kwa umakini. Lengo langu ni moja tu jamani, tuziase nafsi zetu, turekebishane, familia zetu ziwe na amani. Hawa waliotuzalia watoto wa kiume hawana nia mbaya, na sisi tunaokwenda kuwa na mahusiano na hawa watoto wao wa kiume hatuna nia mbaya. Kwa hiyo ni kukumbushana tu kwamba jamani, tunaelekea huku. Akiitwa wifi sio mbaya, akiitwa sijui shemeji sio mbaya. Sote tukae, sisi wote ni jamii moja, familia moja, tukae tuendeleze gurudumu. Yeah.
Maimartha yes bana, tupo kwenye mwezi wa Ramadhani, kule ICU nani mambo yanaendelea au unawapumzisha?
Yanaendelea. Yanaendelea ICU, mambo yanaendelea. Mkataba wetu na DSTV ni mkataba mkubwa, mkataba wa uaminifu. Hivi hapa baada ya sekunde chache navua gwanda hili, navaa gwanda la ICU, naenda kukipiga. Watu lazima wajae kwenye mifumo kwa sababu habari bado zinaendelea. Ndio, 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 ndio.
Nikataka kusahau jambo bwana. Juma jana tukaona kama alitaka kutupigia kamba, watu wakasema mbona Juma kama ana kitu afu kimemshika kooni Hamisa na nani Rushaina.
Ndio.
Umeona Juma jana kapandisha story pale kama kuna kitu kinaendelea hususan kwenye swala la ndoa ya Hamisa na Aziz. Wewe umeipata hii?
Inawezekana kukawa kuna kitu, tumsikilize Juma mwenyewe. Inawezekana kuna mimi kwa haraka haraka sasa nitakwambia tu labda watataka kumgombea Aziz Ki.
Wewe sasa ni wewe upo kwenye ile timu ya Juma ya
Una habari gani nyingine ya Rushaina ikaja na bi harusi? Lakini vinginevyo acha tumsubiri Juma mwenyewe tu.
wewe hujazipata bado.
Sana sana itakuwa hivyo. Unadhani itakuwa nini? Unadhani itakuwa nini? Wewe ukiwaangalia, itakuwa nini?
Sijajua.
Labda kuna mtu kachati na bwana harusi kimya kimya, au kuna yani huko. Jamani, si mnajua jamani wenye shughuli ni watu wa aina gani? Habari ndio hizo jamani.
Bado
Tufunge jamani, Ramadhani ndio hii, Kwaresma ndio hii, tufunge. Alafu Ramadhani ya sasa hivi sijui imekuwaje, watu wako bize mitandaoni. Jamani Waislamu, hebu nendeni taratibu, au ndio mnataka kuwaiga Wakristo? Nendeni taratibu ndugu zangu katika dini ya imani.
tumalize hapa Dama Maimartha.
Naam, naam.
Jana bwana pia watu walipatanishwa, sijui ni hizo wanasema baraka za mwezi mtukufu, Karen bwana na Official Nai.
Ndio, ndio, Official naye, ndio, ndio. Hulka za wale wasichana bwana, ni wasichana smart sana, wapole, wanajielewa. Kila mtu ana mishemishe zake, kila mtu anatafuta pesa. Official Nai na Karen mwenyewe. Lakini kugombana kwao mimi nadhani ilikuwa misunderstanding ndogo ndogo tu. Ya, lakini sio watu wa ugomvi. Nai sio mgomvi, Karen sio mgomvi. Na unaweza ukasema labda kisa ni Pacome, kwa sababu Pacome aliwahi kutajwa kuwa na mahusiano na Karen Simba, lakini pia tunamuona Pacome sasa hivi amejaa kwenye mfumo wa Nai.
Na Karen.
Kwa hiyo kwetu sisi hatuna neno, ndio dada zao sisi, tunawatakia kila la heri.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.